Siku ya leo Alhamisi Februari 9 mwaka 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa akijibu maswali aliyokuwa akiulizwa na wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloendelea huko jijini Dodoma, ambapo mbunge wa Arumeru Magharibi Mheshimiwa Noah Sepetu alimuuliza Waziri Mkuu akitaka kujua ipi ni kauli ya serikali kuhusu wizi na ubadhirifu katika miradi ya umma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukiona jitihada zako za kuzunguka nchi nzima kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini katika ukaguzi huo umekuwa ukikuta miradi hiyo haitekelezwi vizuri, kwa maana na kuna kuwepo na ubadhirifu, wizi na uzembe wa aina mbalimbali. Na hata ripoti ya CAG imekuwa ikitoa ubadhirifu huo na wizi mara kwa mara katika ripoti hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hauoni sasa, je, nini kauli ya serikali kuhusu hali hii ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara? Ni mkakati upi wa makusudi na wa maalum ambao serikali inachukua ili kuhakikisha kwamba wizi na ubadhirifu katika miradi ya umma hayatokei kabla haijafanyika, ili basi wananchi waweze?
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembris, mbunge wa Arumeru, kama ifuatavyo. Serikali yetu inao mfumo wa kufanya tathmini kwenye sekta mbalimbali ikiwemo na kufanya mapitio ya mwenendo wa matumizi wa fedha na mali za umma kwenye sekta hizo. CAG ni taasisi mojawapo ambayo inakwenda kuona mwenendo wa matumizi ya mali na fedha za umma kwenye sekta zote za serikali, na ikibidi pia hata sekta binafsi ambayo ina maslahi ya moja kwa moja kwa serikali. Upo ukweli kwamba wanapofanya kazi hiyo wanabaini mapungufu, na wakati mwingine mapungufu hayo wachache wanafanya kwa makusudi, na CAG anachokifanya ni kuishauri serikali namna bora ya kudhibiti hali hiyo kwenye maeneo hayo. Ni kweli na mimi nilipata nafasi ya kufanya ziara kwenye halmashauri zetu, taasisi mbalimbali za serikali, na ninapokwenda wakati mwingine nakwenda na taarifa CAG ambayo pia inashauri serikali namna bora ya kusimamia maeneo hayo na kuchukua hatua. Sasa namna gani mzuri ya kuendelea kusimamia? Kwanza tunatambua mchango wa taasisi hii mzuri ambao pia unatuainishia na kubainisha mapungufu haya kwenye sekta zetu za serikali, na kazi yake ya kushauri serikali, tunachukua ushauri huo na kufanyia kazi. Pale ambako tunauona ubadhirifu wa moja kwa moja tunachukua hatua. Pale ambako anashauri namna ya kuboresha tunafanya hilo. Na sasa serikali yetu imeandaa mfumo mzuri sana wa kufuatilia sekta zetu kabla CAG haijafika. Ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu, imeanzisha sasa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini kwenye sekta za serikali ambazo zinabaini mapungufu hayo kabla CAG haijafika. Na kitengo hiki tumekiimarisha zaidi na kimeshaanza kazi. Sasa hivi kinapita kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, taasisi mbalimbali za serikali ili kuona hali hiyo, kufanya tathmini, lakini pia kushauri pale ambako kuna mapungufu kwenye sekta hiyo kabla CAG haijafika. Lakini tunapokuta mapungufu tunaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko makini kwenye hili, inafuatilia na itaendelea kufuatilia ili kuweza kudhibiti mali na fedha za serikali, iwe ni kwa ajili ya mradi au kwa matumizi ya kawaida kwenye ofisi. Yote haya ni majukumu ambayo serikali tunayafanya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa na utaratibu wa kuchukua maeneo ya wananchi kwa ajili ya miradi ya maendeleo pale ambapo serikali haina eneo la kufanya miradi hiyo, hasa hasa miradi kama ya shule, hospitali au kupanua maeneo ya jeshi au uwekezaji. Na baada ya kuchukua maeneo hayo hufanyiwa tathmini ili watu waweze kulipwa fidia. Hata hivyo, kumekuwa na tatizo la ucheleweshaji wa kulipa fidia na sehemu nyingine kuingia hata mambo yasiyokuwa ya uaminifu katika utekelezaji wa ulipaji wa fidia.
Nini msimamo wa serikali katika jambo hili?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Ng'enda, mbunge wa manispaa ya Kigoma, kama ifuatavyo. Uko utaratibu wa serikali wa kuchukua maeneo mbalimbali ya ardhi yetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo pale ambako tunaona tunahitaji kutekeleza mradi maalum kwa maslahi ya Watanzania. Na kwa hili naomba nianze kueleza umma wa Tanzania kuwa ardhi yetu hii ni ya umma na Mheshimiwa Rais ndio mdhamini wa ardhi hii. Mheshimiwa Rais anaweza kuchukua ardhi popote kwa maslahi ya umma kwa lengo la kutekeleza mradi ambao unaweza kusaidia jamii ya eneo hilo kuutumia vizuri. Lakini tunapochukua ardhi hiyo huwa tunafanya tathmini kulipa fidia ya mali iliyoko kwenye ardhi. Inaweza kuwa labda nyumba au mazao, lazima afanyiwe tathmini. Ni kweli mara kadhaa tumekuwa serikali tukichukua maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya miradi ya umma, na tunapokuta tuna mali imewekezwa na Mtanzania huwa tunalipa fidia. Sasa swala la ucheleweshaji ni taratibu, vigezo kama havijakidhi. Moja, baada ya kuwa wakati tunafanya zoezi la tathmini ni lazima tufahamu nani hasa yuko hapo na amewekeza hiyo, na lazima kuwa na viambata vinavyoeleza kwamba huyu ndio mwenye eneo hili, na tunampiga na picha, thamani inatambulika hapo hapo na yeye anatambua thamani yake, halafu maandalizi ya kulipa fidia yanafanywa. Ucheleweshaji unakuja kama zoezi hilo halijakamilika au kuna migogoro ya wao kwa wao, wanagombania eneo hilo kwa umiliki, hapo inaweza kuchelewa. Na wakati mwingine tathmini na idara inayolipa labda kama ulikuwa unategemea budget kunaweza kuwa na delay. Lakini niendelee kuhakikishia Watanzania ambao wanafikiwa maeneo yao kwa ajili ya tathmini, kwa ajili ya kutumika kwa miradi, na tunafanya tathmini kama kuna chelewa. Hakuna Mtanzania, hakuna mwananchi ambaye anachukuliwa ardhi na huku akiwa amewekeza tukafanya tathmini akakosa stahiki yake. Kwa hiyo serikali itaendelea kusimamia maeneo haya, na kama yako maeneo labda pale Kigoma kuna eneo ambalo tathmini imeshafanyika na hakuna bado hatujalipa, kutakuwa na moja kati ya haya niliyosema, au kuna migogoro, labda idara ilifanya tathmini hiyo na ilikuwa haijajiandaa, na kama haijajiandaa tunarudi kwenye sheria yetu ile ya kwamba kutoka siku ya tathmini mpaka siku ya malipo ikiwa zaidi ya miezi 6 lazima ifanyike tathmini tena ili kujua thamani halisi ya wakati huo, ili sasa kuwezesha idara lakini wananchi kujipanga kwa ajili ya kupata fidia yao. Mheshimiwa Spika, hayo ndio maelezo sahihi ya serikali ambayo yanatumika wakati wote tunapohitaji kuchukua eneo na kufanya tathmini na kulipa kwa wananchi.